Mimi ni Dr. Omar Abdalla Adam, ni katibu mtendaji Baraza Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni. Kwa niaba ya serikali leo tuko mazikoni kwa Bi Zubeda, mzee wetu, mama yetu ambaye pia ni msanii mkubwa hapa Zanzibar. Ameigiza maigizo mengi sana ambayo yanatoa mafunzo kwa jamii ya Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla. Ni moja katika miongoni mwa maigizo ambayo ameigiza ni Siri ya Giningi, ambayo inatoa elimu ya namna gani watu waepukane na mambo ya ushirikina. Kwa hiyo pigo kubwa kwa serikali ya Zanzibar na kwa jamii ya wasanii wa Zanzibar. Kwa hiyo sisi tunapenda kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi inshallah na amlaze mahala pema peponi. Sisi kama Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni tumekuwa na utaratibu huu wa kwenda kwenye maziko ya wasanii wanapopatwa na majanga kama haya, wanapofiwa na mambo mengine. Lakini mbali ya kwenda katika mazikoni, pia huwa tunasoma hitima ama dua maalum kwa ajili ya wasanii wetu, lakini pia huwa tunachangia sehemu ya maziko ya msanii wetu. Sote tushirikiane katika kumwombea dua mwenzetu, mama yetu, mlezi wetu katika sanaa, ili na sisi tufike katika hatima ya kupokewa tukiwa salama na Mwenyezi Mungu. Lakini wito wangu kwa wasanii wote, tushikamane katika wakati kama huu wa msiba, ili tuweze kuona thamani ya sanaa katika uhai na katika umauti, ili haki zake pia ziweze kuhifadhiwa na aweze kufanikiwa, hata kama sio yeye basi warithi wake.
Naitwa Ali Simba Abdullah, ni katibu mkuu wa Shirikisho la Sanaa Zanzibar, shirikisho ambalo linakusanya wasanii wa tasnia tofauti. Tumekuja hapa kama unavyoona hali, tumekuja kumsindikiza, kwanza kumswalia, tunasema dada yetu, mama yetu, msanii mwenzetu ambaye aliyekuwa akiingia katika tasnia ya maigizo, tukiwa naye pamoja, tumefanya naye vizuri, ambaye ni ndugu Zubeda Ibrahim. Mungu amjalie, amlaze mahala pema peponi. Tumekuja hapa kwa ajili ya kumsindikiza, na hii ni kawaida kwa taasisi yoyote ambayo ikihisi kuna mtu wao amepatwa na jambo, likiwa la kheri, likiwa la shari, likiwa la tatizo, likiwa la sherehe, kuungana naye kwa pamoja na kuhakikisha kwamba tunakaa kitimu na kufanikisha masuala hayo. Hapa leo tumekuja tasnia tofauti, wasanii wa tasnia tofauti, na ikiwa kama mimi ni mtendaji mkuu wa Shirikisho la Sanaa Zanzibar, tumekuja hapa kuwakilisha wasanii wengine wote ambao waliokuwa hawajaja. Tunatambua mchango wake mkubwa katika tasnia ya filamu na tumeagizwa, maana yake hata rais wangu yuko njiani, lakini amesema kwamba alitamani sana awepo. Hii inaonyesha kwamba huu umoja wetu sasa hivi wa tasnia tofauti ambao tuliokuwa nao ndio unapelekea kuhakikisha tunafanikiwa katika tasnia zetu hizi. Wito wangu kwa wasanii, kwanza wahakikishe kwamba wanaungana, tunakuwa wamoja kama tulivyoanza kwa kuanzisha vyama, sasa tuna shirikisho, tuwe wamoja, na yanapotokea masuala tofauti kama haya ambayo yaliyomkuta mwenzetu, tuwe tunashirikiana, ikiwa kwa misiba, ikiwa kwa harusi, ikiwa kwa matatizo. Hivyo basi tuwe na umoja wa moja kwa moja, sio katika mambo ya sherehe tu au na function ambazo zilizokuwa hazileti nini, lakini hata katika masuala haya ya kimtihani, ya kiheri kama haya, kwa sababu swala la umauti ni swala la fardhi. Hivyo kwa hiyo tuungane kwa pamoja kushirikiana katika masuala kama haya.
Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Bibu Kombo Haji, ni naibu katibu wa chama cha filamu na nipo pamoja na Kashi Barnabas ambaye pia ni moja kati ya wanafilamu na ni mwanachama wa chama cha filamu. Kwa niaba ya chama cha filamu Zanzibar, tunawapa pole wafiwa wote ambao wameweza kufiwa kwa siku ya leo. Nasi pia ni mmoja kati ya ambao wamefiliwa. Kwa hiyo tupo pamoja katika msiba huu na tutashirikiana katika kipindi chote hichi cha mazishi.